Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufanya mpaka siku ya leo tukiwa tuna afya njema. Lakini vile vile napenda kuchukua nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kuwashukuru wote ambao mmejumuika nasi usiku huu wa leo, sababu tunajua leo ni Ijumaa, weekend, wengine mngeweza kupumzika na familia zenu, lakini mkaona mje mshiriki nasi usiku huu. Asanteni sana. We hukuwepo 2023, mkurugenzi hakuwepo, mimi sikuwepo, kuna baadhi ya wajumbe hawakuwepo, lakini kuna baadhi ya wanakamati walikuwepo kipindi hiko. Kwa hiyo tamasha hili kwa mwaka jana 2024 ndio lilikuwa kama la kwanza kimaandalizi. Tukitazama mwaka juzi lilifanyika ndiyo, lakini halikuwa na kamati hivi. Lakini vile vile lilifanyika kama uwazi, palikuwa na uwazi wa watu wachache sana, halikuwa na uwazi wa watu wengi. Na ndio maana nichukua nafasi hii kwanza kuwaomba radhi ambao walikuwepo, wadau ambao walichangia mwaka juzi 2023, waliochangia michango yao, waliokuja kwenye Mafia Island Festival 2023, ambao pia walichangia tena mwaka huu, mwaka jana, kwa sababu wengi wakati wanafatwa kuambiwa au kuombwa michango na ushiriki walikuwa wanaomba sana, mbona tumechanga, mbona tumekuja, mbona hatujapata hata barua ya asante kwa ushiriki, hatujapata hata kujua tathmini ilikuwaje. Yaani maswali yalikuwa mengi wakati wa kuwaomba kushiriki na kuchangia tena. Lakini mwaka jana tukasema hapana, kamati ziundwe. Na Dasi akiwa mgeni kabisa, nilimpa jukumu hili, nikamwambia Dasi, andaa kamati, kwa sababu leo sisi tupo, kesho tunaweza tusiwepo. Ukiandaa kamati hata ukitoka basi watakao kuwepo wale, kwa sababu wanakuwa ni wanakamati na wameshiriki mwanzo mwisho, wataweza kuendeleza kuanzia pale, kuliko mwaka jana ndio kama tulikuwa tunaanza upya. Sasa alikuwa anapata shida, anauliza mara wanaitana mara hivi, unaona kabisa hawa hivi mwaka juzi silikuwepo, mbona sasa wanaanza tena upya? Yaani kama kitu kinaanza upya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa sababu leo hii hata sisi wote hapa mbele tukiwa hatupo, bado mliokuwepo huko mnaweza mkafanya hili jambo kwa kushirikiana kutokana na uzoefu ambao mmeupata. Kwa Dasi, mimi nikupongeze kwa kulisimamia tukio hili mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia. Hongera sana.
Makofi ya nguvu tafadhali jamani.
Lakini vile vile nichukue nafasi kupongeza sana kamati yote ya maandalizi. Hongereni sana, mmefanya kazi kubwa. Nilikuwa nawaona mnavyokuja pale, mmeenda vikao mara yaani mmehangaika mno. Lakini vile vile mpaka zile siku zenyewe kuna ambao hawajalala. Kuna ambao waligombana labda na waume zao, kuna waligombana na wake zao, kwa nini unachelewa kurudi, kwa nini nini? Wengine wakawa wanatoa sababu, tuko huko kuna kazi DC ametugea. Lakini nashukuru mmeweza kufanikisha hili. Lakini pia nimshukuru sana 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 mkurugenzi wa halmashauri. Hongera sana. Hongera mno. Ndio maana nakwambia siku zote we ni msikivu mno. Na uendelee hivyo hivyo. Kwa sababu umetoa karibuni nusu ya bajeti ambayo imefanya sherehe, umeitoa wewe.
Jamani, makofi tumpende.
Na halmashauri yako.
Safi.
Hongera sana. Kwa hiyo amesema hapa MC way forward, nitaisema mwishoni. Ndugu zangu, hili tamasha kama ambavyo limesemwa, tulishaongea huko kwenye majukwaa. Lengo ni kuvutia watalii, kuvutia wawekezaji waje kuwekeza katika wilaya yetu ya Mafia. Lakini lengo kuitangaza wilaya yetu ya Mafia kimataifa na kitaifa. Tumeona tunaenda vizuri.
katika lengo hili, lakini bado tunahitaji kila mmoja kama anamjua mwekezaji yoyote aongee naye, amshawishi, amshike mkono aje kuwekeza Mafia. Ardhi ipo ya kuwekeza Mafia, watu wapo ambao ni leba ambao watahitajika kwa ajili ya kufanya kazi, lakini vile vile amani ipo imetawala, lakini pia kama ambavyo nilisema usafiri unaendelea kuboreshwa. Na hapa meneja wa TEMESA yupo hapa. Changamoto za meli zinakwenda kuisha kama sio kutokomea kabisa. Ndio maana yupo huyo, ni jembe kweli kweli. Nafikiri mnaopanda meli sasa mmeona hamna msongamano tena, ukata tiketi unapewa na namba yako, unaenda kukaa kwenye kiti chako. Kwa hiyo mtalii akiamua kuja kwa njia ya meli, akipewa tiketi yake na namba, anaenda kukaa. Anasema kweli nipo wapi? Niko Mafia, naenda kwa ajili ya utalii. Lakini pia hata upande wa ndege nilishasema kuhusu taa zitafungwa kabla ya mwezi wa 6, taa zitafungwa katikati. Kwa hiyo ndege zitatua hata muda ambao ni wa kiza. Kwa hiyo yote haya Mheshimiwa Rais anayafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaboresha mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji na kuvutia utalii katika huu uchumi wa bluu ambao tunakwenda nao, ambao ndio ulimwengu sasa hivi ndio unaozungumza. Kwa sababu ni usiku na watu usiku huwa mara nyingi washachoka mchana, wameshasikia mengi, waandamani usiku wale, wanywe, wajigaragaze. Nilichokiona hapa ni kitu kimoja usiku huu, watu wamejikumbatia sana. Yaani mimi napenda mtu aliyochachuka. Nikitazama tangu nimefika tumejikumbatia. Tumeitana kucheza mziki hapa, tumecheza, lakini unaona kabisa huyu anajua kucheza, kila cheza kwa aibu. Lakini nilikuwa namuuliza Dasi, naambia kwenye meza kule naona kuna juisi sana na soda. Vipi? Akaniambia waini zipo. Kama zipo watu wapelekewe. Wanywe. Wanaokunywa waini wanywe. Na kama kuna mwingine hanywi waini anataka kunywa kinywaji kingine, ni vyema akasema akaletewa kile kinywaji. Sawa ndugu zangu, hatujaje kujikumbatia hapa, na ikitokea kwenye kucheza kuburudika, tuburudike. Na mimi kwa sababu wengi wanaweza kusema mimi nikicheza hapa DC ataona he, mbona huyu hivi? Hapana, mimi siko hivyo. Lakini baada ya hotuba yangu mimi nitaondoka kidogo, nitawaacha mkurugenzi na Dasi, mtaendelea kuserebuka nao. Na msiogope kwamba mkurugenzi yupo akashindwa kucheza. Hapana, mkurugenzi hana noma wala hana shida. Ndio maana hata yule binti wakati anaimba kule, yeye ndo aliyomwambia Dasi, naomba binti asogee hapa kwa sababu meza kuu iko hapa, tupate kumuona vizuri, tupate kumuona anacheza na kuimba vizuri.
Makofi jamani, makofi jamani.
Anaimbia kule, kule ndio meza kuu DC, nitetee. Kwa hiyo mimi nikamtetea mkurugenzi na Dasi kweli akamwita akaja hapa. Kwa hiyo hana shida mkurugenzi. Sawa? Naomba sasa pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wafuatao. Sio kwamba wengine wote siwashukuru, nawashukuru wote kwa pamoja. Kuna ambao wamelipia fedha kwa ajili ya kununua yale matenti. Tunawashukuru. Lakini shukrani za dhati ziende kwa mkurugenzi wa halmashauri ambaye ndiye aliyefanikisha kwa kiasi kikubwa.
Makofi tuyasikie ya nguvu jamani.
Lakini vile vile katika taasisi nyingine za umma, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kibiti imetuchangia mchango mkubwa na wao.
Jamani makofi.
Kwa hiyo tunawashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kibiti, TANESCO wilaya mmetuchangia, RUWASA, TPA tunawashukuru, TAA, TEMESA, Chama cha Mapinduzi, Marine Park tunawashukuru sana. Lakini tunawashukuru sana TTB. TTB walikuja wakakaa hapa siku 6 wakati wa maandalizi mpaka siku ile ya tamasha, walikuwepo bodi nzima ya utalii Tanzania walikuwepo hapa.
Jamani makofi, makofi, makofi tafadhali.
Kwa tunawashukuru sana sana sana, walitia uzito wa tukio letu. Lakini vile vile Clouds Media walipambia sherehe yetu.
Alikuwepo hapa Kusaga na timu yake, walikuwepo waandishi wake wa habari walishiriki hapa mwanzo mwisho, lakini vile vile majukwaa na kuna vitu vingine vingi ametusaidia, lakini kwenye matangazo na mambo mengine tunamshukuru sana, tunampongeza sana kwa namna alivyoshiriki kwenye tukio hili. Lakini kwa upande wa mabenki, benki nyingine sikatai zimechangia, lakini NMB tunawashukuru sana.
Makofi sana kwa meneja tafadhali.
Sisemi wale hawajachangia, wamechangia kununua tent. Maana kusema kuna walionunua tent, lakini kuna ambao wamenunua tent na wakatoa wakatopwa. NMB kwa kweli, niseme ukweli, kwenye sakafu ya moyo wangu, hongereni, hongereni na tunawashukuru sana. Lakini kuna Mafia Base Camp, hawa ndio walitupa eneo kwa ajili ya kufanya ile shughuli. Kwa kweli, kwa wale ambao walikuwepo kwenye lile tamasha, kwa mtu mwingine ambaye ana roho ndogo anasema jamani, mbona anakanyaga maua? Maana unapita unakuta vimaua vilipandwa vizuri, watu wameshacheza singeli, wameenda kukanyaga maua. Lakini tunashukuru ambao kuna sehemu mlikuwa mmezungushia, mliweka mkanda walau, lakini zile sehemu ambazo mlizungushia, najua hali ilikuwa mbaya baada ya pale, ila mmetuvumilia. Tunawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki sana. Mmetupa eneo na pia mkatupa na chumba pale kilikuwepo, mlitugea. Tunawashukuru sana. Utende Seacliff, tunawashukuru sana kwa mchango wenu, lakini pia mlitupa na vyumba, wageni wetu walilala hapo. Na mkuu wa wilaya ya Kibiti alilala pale na alipafurahia kweli kweli. Hongereni sana. WWF tunawashukuru mno. Pole pole Kivulini. Huu Kivulini yani ndio tuseme ndio kimbilio letu. Kama leo amesema kule palikuwa na wageni, lakini akatugea ile eneo na bado eneo ni zuri na kalipamba vizuri na tumeweza kufanya nini, kuenjoy hapa. Kwa kweli namshukuru sana ndugu yetu mmiliki wa Kivulini, lakini vile vile kwa mapokezi ya wageni wetu. Wageni wetu wote wakati wa festival walikuwa wanakuja kula hapa mchana. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, Mungu ambariki kwa mchango wa hali na mali. Watonet nao tunawashukuruni sana sana sana, mmetuchangia pakubwa. Umoja Resource, hawa Umoja Resource ndio walitoa vifaa vile, kama mnakumbuka, hawa ndio walitoa mchango baada tu mkurugenzi kuweka mchango wake, hawa ndio walikuwa wa pili kutoa mchango na ndio walitutia nguvu, kwa sababu vile vifaa vyote vya michezo mlivyoviona walileta wao. Kwa tunawashukuruni sana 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 sana, Mungu awabariki.
Makofi ya nguvu kwao jamani, hao Umoja.
Lakini kuna Thanda Hoteli nao walituchangia pakubwa tu, tunawashukuru. Lakini kuna mbunge wetu wa jimbo la Mafia naye ametuchangia kinononono, sio ile ya kununua banda, yeye ametuchangia hasa kiasi ambacho kwa kweli amejitahidi.
Makofi kwa mbunge tafadhali jamani.
Kwa hiyo tunamshukuru sana sana mheshimiwa mbunge. Lakini kwa wengine wote tunawashukuru wananchi ambao walishiriki kwenye tamasha hilo. Tunawashukuru wafanyabiashara ambao waliweza kuja kufanya biashara. Hatuwezi kufanya tamasha tukawa tunacheza bila kula. Kuna muda nilikuwa napata taarifa kuna watu walikuwa wanakunywa, ikifika saa 8 usiku njaa zinauma, lakini kuna kina Maudodo kule chini kule, sio kina nani, walikuwa wanakesha kuwapikia vyakula. Wakitoka huko wanaenda kuchukua michemsho kule, wanapata mchemsho, wanarudi na nguvu mpya. Kwa hiyo nawapongeza wajasiriamali wote ambao walienda kuandaa vyakula na mambo mengine, wote tunawashukuru. Lakini pia tunawashukuru waheshimiwa madiwani, walishiriki na tulikuwa nao mwanzo mwisho. Lakini wana michezo ambao walishiriki michezo mbalimbali, kuanzia yale mashindano ya kula, Mashindano ya punda, mashindano ya kuogelea, mashindano ya michezo ile ya football na michezo ya netball na michezo mingine yote, mpaka mchezo wa riadha ule ambao palikuwa na mashindano mbalimbali pale. Mbio mbalimbali, na mkurugenzi nakumbuka aliibuka ndio wa pili katika riadha. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru sana sana sana.
Makofi kwa mkurugenzi wetu.
Mkurugenzi mnavyomuona ni mwanamichezo, amekimbia, ameonyesha mfano. Na sisi pia tuonyeshe mfano kukimbia na nani kama mkurugenzi na kufanya mazoezi. Kwa mimi niwashukuru pia kamati ya usalama, OCD na timu yako yote, mshauri wa majeshi, na washukuruni sana, na vyombo vingine vyote vya ulinzi ambavyo vimeshiriki vyote usiku na mchana, kwa sababu pale ilifika hatua watu wanafika mpaka asubuhi, lakini tunashukuru watu wamekesha siku zote, hakuna ugomvi, hakuna mtu siri nimemfumania nani, hakuna, watu walivumiliana. Yeye unaona kabisa hapa kuna kuvumiliana tu, hakuna kingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana kamati ya usalama kuhakikisha kwamba ulinzi umefanyika vizuri. Mafia Island Festival, wanasema kila tukio lina kuwa na pande mbili, si ndio? Kama shilingi ilikuwa na pande mbili. Faida tumeipata, wafanyabiashara wameuza bidhaa zao ndani ya siku tatu, watu wameuza. Kuna wengine walikuwa wananiambia pale DC, tukileta bia hapa kama vile tunazimwaga mpaka tunatamani meli tena itoke ikafate mzigo. Kuna watu stoku ziliwaishia za bia, za vinywaji vingine, stoku za vyakula. Lakini ukiangalia mnyororo wa thamani, waliokuwa wanauza vinywaji waliingiza pesa, waliokuwa wanauza vyakula wale kina mamalishe kule waliingiza pesa, lakini walikuwa wananunua ngano madukani, walikuwa wananunua mchele madukani, walikuwa wananunua samaki kwa wavuvi. Kwa hiyo ukitazama mnyororo mzima wale wanaofanya biashara walipata kupitia festival. Kwa hiyo mwakani tulifanye liwe bora zaidi, pale tupoishia sasa hivi tuende mbele zaidi. Lakini watu waliunga urafiki, labda ulikuwa una network finyu. Festival imefanya watu wametanua jiografia. Yaani labda alikuwa kwenye phone book yake alikuwa na watu 1000. Sasa hivi katika phone book inaongezeka, unapata watu 1100, yaani unapata wale watu wapya ambao wanakuongezea chachu kufanya nini? Ya kuongeza nini? Mapato yako au ya kufikiri. Kwa hiyo kuna waliopata marafiki kwenye festival, kuna waliopata wachumba kwenye festival, kuna ambao walipata wafanyabiashara wenza, partnership. Walivyokutana na watu wakashauriana, bwana karibu Mafia, mimi nina hiki, basi na mimi nitakuja na hiki, mambo yakaenda. Ndiyo faida za masuala mazima ya matamasha, huwa yanakuja na mambo yake kama hayo. Upande wa pili wa shilingi ndio ambao nimesema tumekanyaga kanyaga maua, tumefanyaje, lakini sio mbaya, mtayapanda tena, na kama mkihitaji msaada wa kusaidiwa kufanya fanya nini mtaupata. Ila nashukuru siku ya pili yake walikwenda watu kufanya usafi pale, kamati hii ilikwenda ikafanya usafi, kisha kwamba mazingira yote wameacha sawa, ila tu yale maua ndio walishinda kufanya nini, kuyarudishia. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sitamani hotuba yangu iwe ndefu sana. Mimi leo nina furaha sana kwa kukutana kuvunja hii kamati, lakini mimi niseme sitamani kusema kwamba kikao hiki ni cha kuvunja kamati. Kamati sivunji.
Makofi kwake DC hajavunja kamati.
Dasi,
Makofi ya nguvu jamani. Safi.
kamati hii sivunji. Hapa tukutane, tu enjoy, tusherekee kwamba tamasha limeisha vizuri bila bugdha yoyote. Tamasha limeisha vizuri kwa mafanikio. Baada ya tamasha tunaangalia, je, baada ya tamasha tumepata wageni wangapi waliokuja? Leo nilikuwa na kamati pale, walikuja kuniletea taarifa zao Ibama, wageni waliokuja wakati wa tamasha mwaka huu na mwaka wa jana. Mwaka huu wameongezeka? Yuko wapi Amini? Si ndio? Ameongezeka. Aliletea tathmini pale.
Makofi jamani.
Kwa hiyo tunaangalia hali ilivyokuwepo mwaka jana na mwaka juzi. Unaona mwaka jana kwenye tamasha hili 2024 wageni waliongezeka zaidi.
kuliko 2023. Kwa hiyo kazi yetu kukaa kutathmini, lakini kamati siivunji kwa sababu sisi tuna matukio endelevu na matukio hatutegemei tu festival peke yake. Tunataka mkae kamati mfikirie matukio mengine ambayo mtayafanya katikati kabla ya festival inayokuja. Tupo sawa? Sawa kamati? Kwa hiyo kamati haivunjwi. Hatutaki kupoa Mafia wala kuboa. Tunataka tuchachuke tuwe wa moto hivi. Lakini alisema MC swala zima, je, mwaka huu tunafanya lini? Na kuacheni nyinyi kamati. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Mkisema tufanye kabla ya uchaguzi sawa, mkisema tufanye baada ya uchaguzi sawa, lakini mkakae mjadiliane, mniletee kwamba DC sisi tunafikiri tufanye muda gani, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mpaka inapofika mwezi wa 10 ni kipindi ambacho watu watakuwa wako busy sana. Yani pale umkamati mtu tunajua. Kwa hiyo tuangalie tufanye kabla mwezi wa 6 au kabla mwezi wa 7 au tufanye baada ya mwezi wa 10. Hilo nawacheni kamati. Nasema kamati sivunji kwa sababu itaendelea pale ilipoishia. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Mungu awatunze nyinyi na familia zenu. Naombeni msipungukiwe mjini wala shambani. Asanteni sana.
Makofi jamani, makofi, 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 makofi.